Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa basi, leo hii kumekuwa na moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ni kwa namna gani ambapo jeshi la polisi limeendelea pia kujifua na kuonyesha kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanaweza kuto kufanyika, licha ya kwamba kuna moja kati ya watu pia amekuwa akionyesha ni kwa namna gani pia hawatamani kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kiendelea katika nchi ya Tanzania kinafikia ukomo. Sasa hii pia imekwenda mbali zaidi na kuonyesha ni kwa namna moja ama nyingine pia chama hichi kinatakiwa kisifanye maandamano. Sasa wanachadema wengi wamekuwa wakionyesha kwamba wao kama wao pia watapambana kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuona haya maandamano basi hayawezi kufanyika, lakini Chadema wamesema basi watayafanya. Ngoja tuone, je, yatafanyika kwa siku ya kesho ama ni la. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake EDWARD HECHE, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo ameandika akielezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia chapisho lake ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii binafsi wa X kuhusu maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yatafanyika katika jiji la Dar es Salaam Jumatatu hii, sambamba na ngumu inayowekwa na jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Sasa yeye amesema hivi: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, watu wanaandamana kesho Jumatatu ya Septemba 23, 2024. Wana nia njema na nchi hii, wana nia njema na uongozi wako, wanataka kufuta doa hili la uwepo wa matukio ya utekaji na mauaji kwenye techa yako. Hawana jambo baya, bali wanatamani uongozi wa nchi ambayo haki imetamalaki. Wanapinga mauaji, utekaji na kupotezwa kwa raia wasiokuwa na hatia. Zuio la polisi wasiumize watu kesho. Watu hawa wanaokusaidia kudai uwajibikaji, badala yake nguvu hiyo itatumika na polisi kujaza Dar es Salaam ielekezwe kutafuta watu waliopotea zaidi ya siku 34 kupatikana. Hapa anamaanisha makada wa Chadema kama vile Deus Soka, Frank Mbise, Jacob Mlaya, Kipanya na kadhalika. Nguvu iliyotumika kusafirisha polisi kuja Dar es Salaam na pedi ya mzao posho ingeelekezwa kuwatafuta kina Soka na wenzake, labda maombolezo ya amani yasinge kuwepo kesho, kwa kuwa kiini chake ni kupoteza kwa watu hawa. Aliyewaamuru jeshi la polisi waje kuja Dar angeweza kuamuru atafute kina Soka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza hapa na akiendelea kusisitiza zaidi kwa undani kuhusiana na haya matukio ambayo yamezidi kuendelea. Sasa nikusomea hapa comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekisema. Mtu anasema nafikiria sana amiri jeshi mkuu, hata watu wadai haki za kuishi, akizuia watu wasiuawe lazima mmoja atakuwa naye. Natafuta logic ya kwa nini uzio hili tunatumia nguvu kubwa, jiandae kufanya mauaji ya kimbari, lakini sisi tunaguswa na maumivu ya kupotezwa watu wetu, tutaandamana. Mwingine sema kwamba hata tusipouawa na kodi zetu zinanunua risasi na kuwalipa posho haramu za kufanya mauaji, bado tutakufa kwa kifo ni lazima. Mwingine sema Mheshimiwa Wakili, kuna jambo hamlijui, mnapaswa kulitafakari. Samia akawawekea usalama wa taifa kinga kutoshtaki kuwaruhusu kukamata wanaotekwa na vijana kati ya miaka 18 na 35. Watekaji wana magari meusi, uraia matajiri wana matatizo ya figo, rais akiambiwa anakuwa mbogo. Mwingine sema mwache auwe ili achafuke vizuri, kwani yeye haoni watu wanatekwa na kuuawa, haoni wapinzani wanatekwa na kupotezwa. Ni mama wa aina gani huyu? Ni mzazi wa aina gani asiyekuwa na huruma? Utawala wake umefika mwisho, hana jinsi. Mtu mwingine anasema kwamba leo wakati nasali najiuliza swali moja na kuelekeza kwa Mungu na kuuliza, hivi kama serikali inahofia uvunjifu wa amani kwa wanaotaka kuandamana kesho, kwani Kazi ya polisi si kulinda watu na mali zao pamoja na kutovunjia amani. Mwingine anasema kwamba sahihi kabisa, ni mimi sijaona haja ya polisi kujazana huko Dar es Salaam, badala yake hiyo nguvu mngeitumia kuwatafuta hao vijana ili Chadema wasiandamane. Mheshimiwa Rais Samia, polisi wako wasitumie nguvu kwenye hili jambo, maana taifa linachafuka sana kule nje, watu wameshaanza kutupigia target. Mwingine anasema kwamba atazibuka masikio na atajulikana nani mtukutu. Amesema washauri wa mama wanampotosha, wanamuingiza chaka, kesho ni masaa tu kazi imeisha. Nguvu anayotumia tu itagharimu taifa miaka na miaka na itakuwa historia. Mwingine anasema huyu mama ndiye anaifanya Chadema ionekane kama wabaya, ila ukifuatilia ideas wanazotoa Chadema ni very positively. Na kingine Chadema ukiangalia vitu vingi vinavyosema havitaki kutekelezeka, maana anajua vita ni affect kwa namna moja au nyingine upande wake, maana inakuwa ni vigumu kukaa kimya. Mwingine anasema mseme mimi out halafu ni waingie kifua, mnaumwa nini? Mwingine anasema kwamba chura kiziwi hawezi kusikia kwa haya ambayo tutaendelea kumpigia kelele kwa maana yeye ni kiziwi. Mwingine anasema kwamba wajibu wa polisi ni kulinda raia na mali zao, hivyo tunatumaini na kesho watakuwa wakilinda raia watakaoandamana, si kuwaua na kuwapa ulemavu. Wanasema hili swala litakuja kuleta shida Tanzania. Amini usiamini, kuna familia zina watu wao ni CCM na wengine ni Chadema. Wanasema wenye nia njema na rais wanawezaje kumwambia atoke madarakani? Mwingine anasema unamshauri mtu anayesema yeye ni kiziwi. Mwingine anasema just imagine ka kikundi cha watu ambao wenyewe kwa mamlaka yake wamedanganya umma na wamedaka kuwafunga kimagumashi. Madara yake wamekuwa wakiweza kuitetemesha nchi. Amesema mnaposema wajibu wa polisi ni kulinda raia, msisahau pia kusema wajibu wa kushughulikia wahalifu ni ile sentensi ikae vizuri, hizo zote ni kazi za polisi. Unasema ukienda umehakikishiwa kuwa utapigwa na ushalipiwa upigwa saa, nenda ili iweje, sio bora usiende, serikali ipate hasara kulipa bila kizazi. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea na kuchangia kile ambacho kinaenda kutokea kwenye siku hiyo ya kesho. Kwa hiyo kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine kwa namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likiendelea kuimarisha ulinzi na usalama kipindi hiki ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza maandamano yao ambayo wamesema yatafanyika siku ya kesho katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wale wote ambao wamepotea basi wanapatikana. Hebu tuone kesho kutakuwa kuna nini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, je, kitafanikiwa kuweza kufanya hayo maandamano? Lakini pia je, watawini ama nini ambacho kitatokea? Na jeshi la polisi limejipanga ipasavyo kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.